Na leo tunaenda kuomba kwa ajili ya malango na milango. Amen. Kuomba kwa ajili ya milango na malango yafunguliwe. Amen. Tunaenda kuomba milango na malango yafanyeje? Maana yake tunapoomba lazima malango yafunguliwe. Katika kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 11, Nabii Isaya alikuwa anasema, malango yako naye yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Katika ulimwengu wa roho ziko baraka za mtu ambazo zinaweza zikawa kwenye maeneo ambapo ili uweze kuzimiliki baraka zako au mambo yatakayo yawe chini ya miliki yako, ni lazima ubishe malango. Ufanyeje? Ubishe malango. Na tunaona Yesu anaagiza, tutaona huko mbele, vitu vyovyote tunavyovitaka viweze kuja kwetu ili tuweze kushiriki utajiri wa mataifa ambao umeshikiliwa na malango na milango. Adui ameushikilia yakiwa katika ulimwengu wa roho. Sharti tubishe malango hayo ili yafunguke. Amen. Najua hujaelewa. Tukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, ulimwengu wa nuru utaruhusu malango haya yafunguliwe na sisi tutachukua baraka zetu. Ndiyo maana katika maombi ya leo yatakuwa ni maombi ya imani, na ni jambo la muhimu sana kuomba kwa imani ili malango yako na milango yako ifunguliwe. Maana kuna ulimwengu wa roho ambao unaweza ukakalia baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema juu ya baraka simaanishi fedha, simaanishi mali. Ziko baraka ambazo zinasababisha fedha, mali na utajiri kukujia vilivyoko katika ulimwengu wa roho, ambavyo si vitu ambavyo ni tangible, vinavyokamatika. Amen. Kuna baraka nyingi sana ambazo unazihitaji katika maisha yako. Na mwezi huu ni mwezi wa kutamalaki. Narudia, mwezi huu ni mwezi wa kutamalaki. Kama ulikuwa umelenga kufanya jambo fulani na ulikuwa unatatizika kulifanya, kila ukiwaza unaona pengine una mtaji, pengine una uwezo wa kukamata chumba cha biashara, na pengine hujui ni biashara gani utakayofanya. Mwezi huu ni mwezi wa kuthubutu kutamalaki, kuendea kile unachotakiwa kufanya. Zunguka mjini, angalia mahali ambako unaweza kuweka biashara yako. Unajua, ninapofundisha wenzako jioni wanasikiliza na wanafanya kama nilivyofundisha, na hatimaye wanafanikiwa. Sisi tunabaki humu humu, tunasema Bwana ajua, tumemwachia Bwana, tumemwachia Mungu. Lakini nataka nikwambie leo tutabisha milango na malango yafunguke ambayo yameshikilia baraka zetu. Kuwa na afya ni sehemu ya baraka. Kuwa na afya njema au bora ni baraka. Watu wanafikiri ningeweza kuzungumzia habari ya kupatikana kwa fedha, mitaji, utajiri na kadhalika. Kuwa na mume bora ambaye ni mzima, hana kasoro wala dosari yoyote, ana uwezo wa kukulisha, kukutunza, kujali familia, ni baraka pia. Kupendwa na kupendeka ni baraka pia. Kukubalika na kupata kibali ni baraka pia. Kuishi maisha ya amani na furaha ni baraka pia. Watu wengi wanaomba utajiri, watu wengi wanaomba mali. Nilipokuwa nafundisha nikasema, mwambie Mungu akupe nguvu ya hekima na akili ili uweze kumiliki zile mali ukiwa na akili timamu, ukiwa na afya timamu, na ukiwa na uwezo wa kuweza kuzitawala hizo mali. Nikasema hivi, watu wengi tunaomba utajiri, tunaomba mali, tunaomba mafanikio, wakati huo huo tukiwa kwenye mapambano na vita. Huwezi kushiriki baraka zako kama wewe kila saa uko kwenye vita na mapambano. Ndio maana leo tutabisha milango na malango yafunguke ili tusikae kwenye vita. Na nilikuwa natoa mifano ya Mfalme Suleimani ambaye alikuwa ni mwana wa Daudi aliyeishi katika kipindi chake cha ufalme wake bila kupigana vita. Yeye alitumia hekima akamaliza vita na maadui zake wakamhusudu, maadui zake wakampenda, wakamuogopa kuliko baba yake ambaye alitumia upanga. Sisi hatupigani kwa mapanga na wala hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Vita vyetu viko katika ulimwengu wa roho, tukiwa tumevaa silaha za vita na tukiwa tumekamilika katika neno la Mungu na tukiwa na imani ya kutushindia vita ambavyo viko mbele yetu na kuhakikisha malango yanafunguka, tunachukua vilivyo vyetu katika ulimwengu wa roho na hatimaye vitaingia katika ulimwengu wa mwili. Utaona maisha yako yanaanza kuwa na uborefu na ustawi na mafanikio ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kufaulu masomo kama wanafunzi ni baraka. Ukiwa na mtoto anakuwa wa mwisho, unatumia gharama kubwa kumsomesha, alafu mtoto huyu anafeli mitihani, ina discourage, inakatisha tamaa, si ni kweli? Kwa hivyo ukiona mtoto wako umemlea, umemtunza, umemsomesha na akafanikiwa katika masomo, unafurahia, maana yake ni baraka kuona mtoto anafanikiwa. Haleluya. Ukiwa na ufahamu mzuri, amezungumza hapa watu watatu, wote wanafananisha matukio yaliyowatokea. Unapoteza ufahamu, maana yake ukiwa na ufahamu mzuri katika maeneo yote, maana yake ni baraka, si ni kweli? Kule Dar es Salaam zamani walikuwa wanatuambia mtu anapopotea amekanyaga mdudu. Sasa mimi nilikuwa nataka nimkanyage huyo mdudu ili nipotee. Sikuweza kumkanyaga wala sikupotea. Nikasema kumbe waongo hawa. Lakini katika ulimwengu wa roho kuna vitu ambavyo vinaweza vikakuendesha. Kama mnakumbuka, kuna siku moja tuliomba maombi ya kubomoa na kufumua mfumo unaoweza kuingilia maisha yako. Ulimwengu wa roho unaotawala dunia, sio ulimwengu wa Mungu. Ulimwengu wa roho wa giza unaotawala dunia uingilia maisha ya watu, uingilia mifumo ya maisha ya mtu na kuanza kumpoteza. Ndio maana kila mara Yesu alituambia ombeni bila kukoma wala msikate tamaa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunavifukuza, tunavihamisha kupitia maombi tunayoyaomba ya imani. Amen. Kuwa na nyumba ni baraka. Ingawa nasikia wahubiri wengi wanapiga vita habari za mafanikio. Wanasema uhubiri habari ya dhambi, watu waache dhambi waende mbinguni. Unaweza ukaacha dhambi ndio, na bado ukaishi maisha ya kunung'unika Kwa hiyo ukaongeza taabu zaidi kuliko hata hizo dhambi ulizokuwa unaishi. Hata Biblia inazungumza kwamba Mfalme Suleimani akasema nina maombi sita, akasema saba. Akamwambia usinipe utajiri, nikaja nikashiba nikakukana, usinipe umaskini, nikaja nikakusahau, nikanungunika, nikaiba. Kwa hiyo maskini wengi ni wezi. Haleluya. Kwa hivyo tunaona kuna vitu vingi ambavyo ni baraka kwenye maisha yetu. Na pia kuwa na kazi nzuri ni baraka. Kuwa na kazi nzuri ni baraka. Kufanya biashara ni baraka. Kuwa na riziki ni baraka. Kuwa na chakula ni baraka. Kwa mfano kama sasa mvua zinanyesha, watu wanasema mpungo umekauka, mahindi yamekauka. Mimi siamini juu ya hilo. Naamini kwamba mvua kazi yake ni kufufua, ni kuuisha. Lango la mbinguni limefunguka, madirisha ya mbinguni yamefunguka, yameachilia mvua. Ni baraka. Ardhi itapona na maisha yetu pia ya kimwili yatapona. Maana ardhi inayopona, itakapona tunayokaa juu yake, basi na vitu vingine vitaanza kupona au kuuishwa. Amen. Utaona. Kwa mfano kupata usafiri wa bajaji, wa bodaboda, wa baisikeli, wa gari, vyovyote vile ni baraka pia. Kupandishwa cheo kazini. Kuna mtoto binti hapa alishuhudia Jumapili kwamba nilikuwa na msii Mungu, manake nimeokoka toka 2016. Jaribu langu lilikuwa nipandishwe na mimi hata kaangazi ka mshahara. Amen. Ni baraka. Hata kuwa na uchumi mzuri ni baraka. Ni kweli sio kweli? Sasa hivi unasikia baridi, lakini baridi itamalizwa na chai ya maziwa ukitoka hapa. Si ni kweli? Unaenda nyumbani, kachai kama maziwa kapo, unamwambia mama chemsha hapo, anachemsha, unapiga kidogo, karanga ziko hapo, kama ni korosho, vitu viko pale, Kabla ya majira ya chakula. Si ni baraka? Hata kama kuna muhogo ni baraka. Nyie mnaita misuba, hujui kutengeneza. Ukitengenezewa muhogo utasahau, utafikiri ni keki. Haleluya. Hata kujua kupika ni baraka pia. Kubadilisha kitu kikawa kitu kizuri ni baraka. Watu kupona magonjwa yao ni baraka. Zamani watu walikuwa wanaanguka na mapepo. Wanaokumbuka 2015 tukiwa kwenye jengo la miti kule, watu walikuwa wanajigonga kwenye mambao yale. Siku moja binti mmoja, siku hizi simuoni, alijigonga kwenye litawi lilikuwa limekatwa hivi. Simamiti tulinunua yamepinda pinda. Tukapiga fire, kunyosha mkono tu likazunguka hilo likaenda likapiga kichwa. Akavimba hapa. Hakuna mtu aliyemsukuma, ni mapepo. Sasa kama mtu unafunguliwa kutoka kwenye nguvu za giza, maana ukishakuwa na mapepo, maana wewe ni pepo pia. Maana lenyewe ndio linaongoza uhai wako, maisha yako, na akili zako zinakuwa za kipepo pepo. Bwana Yesu asifiwe. Kufunguliwa ni baraka. Kupona ni baraka. Kuwa na afya njema baraka. Kuwa na mume bora baraka. Mke bora baraka. Watoto wazuri baraka. Kila kitu baraka. Kufungua duka baraka. Kwa hivyo tukisema malango na milango ifunguke, kila kitu kitafunguka. Maana inategemea wewe ufungue kwa kinywa chako. Na imani ndogo ulionayo hiyo itasababisha malango yako yafunguke. Haleluya. Jana tumeombea ulinzi. Nafikiri wengi walikuwa hawaelewi maana yake. Anasema ombeni lolote, tukasema tunaomba ulinzi na usalama wa maisha yetu. Kumbe kulikuwa na vitu vingi vimeambatana na somo hilo. Na hili somo pia lina vitu vingi vilivyoambatana na somo hili. Mtu anaweza kufikiri malango tu. Hatumaanishi malango na milango unayoiona hii. Kuna vitu ambavyo Yesu ameagiza. Sikiliza.
Injili ya Mathayo wanaita 7:7. Anasema hivi, ombeni nanyi mtapewa. Tunaomba nini na tunaombaje? Pili, tafuteni nanyi mtaona. Tatu, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, kila abishaye hufunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimuomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ninyi mlio waovu, ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, je, si zaidi Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao? Umeona, ukiangalia statement ya Yesu aliyokuwa akifundisha wanafunzi wake na alivyoimaliza, kuna vitu vimeandikwa hapa ambavyo havionekani katika uchanganuzi wake, lakini ukija kutafsiri kuna kitu kinaitwa total package, ni kifurushi kilichokamilika. Aya. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Ukisoma huu mstari wa mwisho anasema, je, si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao? Lakini ukiangalia jinsi alivyoanza statement yake, anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Na baadaye anaanza kuwahoji, au ni mtu yupi kwenu ambaye mwanae akimuomba mkate atampa jiwe, au akimuomba samaki atampa nyoka? Je, si zaidi Baba yenu wa mbinguni atawapa mema wao wamuombao? Ukienda kuangalia mistari hii, ni fundisho kubwa sana ambalo unaweza ukafundisha mwezi mzima hujamaliza. Neno tu ombeni, neno tu tafuteni, neno tu bisheni, lina maana na tafsiri pana. Watu wengi wanapokuja makanisani, wachungaji wanahubiri maandiko logos, yani analihubiri likiwa zima zima hivyo hivyo. Sio rahisi ukameza samaki mzima. Mimi mabinti zangu hapa wananipigiaga samaki, wakati mwingine naogopa hata kumla kwa sababu nilishajaribiwa na miba. Lakini zamani kabla sijaokoka nilikuwa sifahamu tafsiri ya samaki. Samaki ana protini nyingi, lakini ana miba inayoweza kukuua, na minofu yake haina magonjwa, hata mafuta yake hayana magonjwa wala maradhi wala madhara yoyote. Aya. Lakini ana miba. Ana nini? Ndivyo yalivyo maandiko. Neno la Mungu usipolitafsiri kwa kina na ukapata ufunuo juu ya neno hilo, linaweza likakuua. Sasa sikiliza. Kuna kuomba, kuna kutafuta. Tunaomba na kutafuta kwa njia ya nini? Kwa njia ya maombi. Na kuna kuomba ili ufunguliwe mlango wako uliofungwa au malango yako yaliyofungwa kwa njia ya maombi. Ndio maana kasema bisheni. Huwezi kwenda kwenye nyumba yoyote bila kubisha. Hata wengine wanabisha chooni, wengine wanabisha chumbani, wengine wanabisha sebuleni. Yote hiyo wanataka wafunguliwe. Sasa tuyaweke matendo hayo katika masuala ya imani ya kiroho. Yesu anatuambia tuombe. Tunaomba nini? Tunaombaje? Tunatafuta nini? Tunabisha wapi? Kama kuna kubisha, basi ujue kuna mahali kuna mlango.
Kwa nini Yesu aliwaambia bisheni nanyi mtafunguliwa? Kwa sababu huwezi kugonga hodi ukutani. Ngoja nije hapa, niende hapa. Hivi si utaniona kichaa? Unaweza ukaja hapa ukabisha mlango, ukabisha hodi. Unaweza ukabisha hodi kwenye ukuta? Ni sawa sana maombi ya walokole, wanaomba vitu wasivyovijua. Na anaweza akatumia neno au maandiko mahali ambapo hapatakiwi. Kwa hivyo kubisha maana yake kuna lango au kuna mlango. Lango ni kama lile pale geti. Lango ni geti kwa lugha ya Kiswahili, ya Kiingereza. Geti. Mlango unaitwa door au milango inaitwa doors. Sawa sawa. Na kuna kitu kinaitwa kilango kilichoko katikati ya geti. Aya. Sijui kama mnanielewa. Aya. Sikiliza. Kuna mlango ambao ni wa kawaida kama huo wa ofisi. Sawa? Huo unaitwa nini? Kwenye lango au malango kuna kuwepo na kilango kidogo. Kuna nini? Kuna kilango kidogo ambacho ndicho kimefunguliwa hicho. Hicho hakiitwi mlango, kinaitwa kilango ambacho kiko kwenye malango. Na kila kitu kina tafsiri yake, kina maana yake katika habari ya ulimwengu wa roho. Kwa hivyo Yesu anapotuambia ombeni, tafuteni, bisheni, sisi maombi ya leo ni ya kubisha, kuhakikisha milango, malango na kilango vinafanyaje? Lazima vifanyeje? Vikifunguka, maana yake afya yako iliyofungiwa, kazi yako iliyofungwa, uchumi wako uliofungwa, watu wako waliofungiwa ndani ya malango hayo, lazima wapate. Lazima fanyeje? Kwa hivyo mahali ambako Yesu ametuambia bisheni, alikuwa anajua kuna milango, kuna malango, kuna kilango. Lazima ufike ubishe, ifunguke. Na kipindi cha Yesu wakati anafundisha hakukuwepo na hekalu, lilikuwa limeshavunjwa. Lakini aliliona katika ulimwengu wa roho kwamba kuna watu hapa ambao tayari nimewapa ujuzi, nimewapa maarifa, nimewapa hekima, wataweza kutumia maarifa hayo na ujuzi huo na elimu hii ili waweze kufungua mambo yaliyoko katika ulimwengu wa roho yaweze kuwa yao. Kama nabii Isaya anasema malango yako yatakuwa wazi daima wala hayatafungwa. Ayayaya. Usiku wala mchana. Na pia akasema ili watu wapate kukuletea utajiri, watu wa mataifa wapate kukuletea utajiri. Wako wapi watu hao? Hivyo ukiangalia hata kwa macho ya nyama unawaona? Nauliza, unawaona? Hayo malango yanayosemwa na Isaya tunayaona? Yesu aliposema ombeni, tafuteni, bisheni, maana yake mahala pa kubisha sio kubishana habari za Simba na Yanga, ni kubisha kwenye lango, kubisha kwenye mlango, kubisha kwenye kilango. Maana yake kuna vitu vyako ambavyo unatakiwa uvifuate ili malango yakifunguliwa uweze kuvichukua. Afya yako iko kwenye ulimwengu wa roho, uchumi wako uko kwenye ulimwengu wa roho, watoto wako wako kwenye ulimwengu wa roho, mume wako yuko kwenye ulimwengu wa roho. Lazima atoke huko alikofungwa. Aya. Unaweza ukawa unamuona mume wako amegeuka kuwa shetani, na unaweza ukamwona mke wako amegeuka kuwa shetani. Kuna siku moja mke wangu mimi alianza kunichechefya, nikasema huyu ndio nilikuwa nampenda mimi, inawezekana huyu sio yeye, amekuwa shetani. Ilibidi nianze kumwambia Mungu, ndio ulinipa huyu. Mungu hakunijibu. Ikabidi niende kwenye Biblia. Tumeambiwa tuwaite wake zetu shetani au waume zetu shetani. Kwa hivyo nikaanza kufundishwa neno la Mungu ili nipate tafsiri sahihi nini kilichoweza kumbadilisha.
Kumbe nilitakiwa mimi nibadilike, nimbadilishe yeye. Nilidhani hivi nitambadilisha kwa kumsomea maandiko, kwa kumlazimisha kumpeleka kanisani. Unajua kuna watu wengine hahitaji pesa, hahitaji chakula, ni maneno mazuri tu ya faraja, ya kutia moyo, ya upendo. Unashangaa mtu amebadilika. Aya. Sikiliza, malango ambayo Yesu aliyaona katika ulimwengu wa roho. Ndio maana anasema ombeni, bisheni, tafuteni, bisheni, mtafunguliwa. Leo tutafunguliwa. Leo tutafanyaje? Wapendwa, msifikiri maombi tunayoyaombaga hapa ni kwa sababu Mwemezi amekuwa na uzoefu, wala. Hapo nilikuwa nimekaa najiuliza, mbona mimi sijajiandaa? Mimi nimekuja tu na ujumbe, malango yafunguliwe. Basi nilikuwa na ujumbe huo. Sasa nikaa najiuliza, malango yapi? Kuna vitu vimezuiwa, kuna vitu vimechelewa, kuna mambo yamekawishwa, kuna waliokuchelewesha. Yawezekana milango hiyo imefungwa. Ukienda kwenye kitabu cha Isaya, ukirudi kitabu cha Isaya sura 45, anasema nitakwenda mbele yako kusawazisha mahali palipoparuza na kuyavunja vunja malango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma, ili nipate kukupa hazina za sirini na mali za sirini na hazina za gizani. Ayayayaya. Kuna vitu viko ndani ya malango. Kuna vitu vimezuiwa na mlango. Mfano leo ukapoteza funguo ya nyumba, Mama Mere, na mageti yako yale, utaingiaje mle ndani? Hata ukiomba kwa jina la Yesu, lango lifungu, lazima ufunguo upatikane. Na hapa sisi tunao ufunguo. Yesu kaishatuambia ombeni, tafuteni, bisheni. Wapi? Kwenye lango. Lango liko wapi? Hatulioni, lakini tunayo imani ya kufungua hayo malango na milango na vilango. Ndio ufunguo. Yesu anasema, tazama Petro, nimekupa funguo za ufalme. Ukisoma Mathayo 16 mstari wa 19, anasema tazama nimekupa funguo za ufalme, lolote utakalolifungua. Kwa hivyo ufunguo tulionao hapa unaweza ukafungua mambo yetu katika ulimwengu wa roho. Na pia ufunguo tulionao unaweza ukafunga mambo yaliyopo katika ulimwengu wa roho wa giza. Sasa sikiliza mwana wa Mungu, kama kuna kubisha, ujue kabisa kuna lango au kuna milango, kuna malango. Huwezi kubisha hodi ukutani kama nilivyokuwa natoa mfano kwenye ukuta. Hata kama utagonga usiku kucha, ukuta utafunguka. Wanasikia tulipokuwa tunajifunza mambo ya mamlaka za ulimwengu wa giza. Unajua tunaposoma masomo ya deliverance unafundishwa vitu vingi. Lakini mimi nikaa wanasema eti mchawi anapitaga kwenye kona ya nyumba. How? Yaani unafundishwa hivyo kwamba mchawi anapita kwenye, sikukubali mpaka leo sijaamini. Najiuliza how anapitaje hapo? Anayekuja ni yule muovu anayekaa ndani yake na kuvaa sura yake, kwa sababu yeye muovu yuko katika ulimwengu wa roho na wala hana mwili, anakuwa invisible, asiyeonekana, lakini kinakuja kiwiliwili katika ulimwengu wa roho na kinaweza kikafanya vitendo kulingana na shetani anavyokitumia. Kwa hivyo si kwamba mchawi anapita kwenye kona, ni ulimwengu wa roho ambao unakuwa umetengeneza mawazo yako. Unajua, anasema akili zenu zimetiwa giza na kupofushwa. Ngoja nikuambie, ukianza kuona vitu ambavyo sio vya kawaida katika ulimwengu wa mwili, maana yake kuna tatizo au kuna hitilafu kwenye ubongo wako. Kitu kinachoonekana katika ulimwengu wa giza na kikatokea katika uhalisia wake, inategemea mawazo ulionayo juu ya kile ulichokuwa unakiogopa.
Ayayayaya. Sijaelewa kama mmeelewa. Ayubu anasema hivi, kile ukichacho ndicho kitakachokupata na ndicho kinachokutia hofu. Hofu inatengeneza mawazo, na ikishatengeneza mawazo inakuwa uhalisia, na hatimaye unaanza kushambuliwa, kwa sababu ulimwengu wa giza unaangalia kile unachokiwaza. Mungu pia anaangalia kile unachokiwaza. Kama ni chema, Mungu atakitendea kazi. Kama ni kibaya, shetani pia atakitendea kazi. Sasa nataka nikuambie, hakuna mchawi anayeweza kuingia nyumbani kwako. Labda wewe uruhusu aingie. Uruhusu afanyeje? Ngoja nikwambie. Mlango au malango au vilango au kilango ni kizuizi. Ni nini? Kizuizi. Zamani tulikuwa tunaenda benki, unakimbia, maana yake tulikuwa tuna usafiri. Kwa hiyo unataka uwai, unakuta ndio geti lile, wanateremsha. Mlinzi anakuambia kaa huko huko, halifunguliwi, na haki yako iko humo na fedha yako iko humo, si ni kweli? Jaribu uende masaa wamefunga geti la benki, watakupa? Ndio maana wazungu wakaona ili kurahisisha kuondoa zile kero za kufungiwa malango, kuna ATM. Na ile ATM kadi, ayayayaya. ATM kadi ina kodi namba ambazo unatakiwa uzichomeke kwenye ile mashine, na ile mashine lazima iruhusiwe na password. Password ni ufunguo wa kufungua ATM mashine ili ruhusu kiasi cha fedha unachokitaka. Kuna milango inayofunguka yenyewe ikisense mtu. Wangapi waliwahi kuiona hapa? Kama hamna, labda wataalamu wale waliokaa Dar es Salaam. Ukifika tu kwenye mlango una sense, unasimama, unafunguka, unaingia. Ukishaingia una sense kwamba hakuna mtu mwingine, unafunga. Sasa Wasukuma hapo mnaniangalia sema hivi, kweli huyu mzee huyu si mchawi kabisa anaongea. Malango, wanasayansi wametengeneza kitu chenye mahusiano ya mtu na mtu. Unajua mtu unayemuona huyu ana umeme, ana nini? Ana umeme. Kwa hivyo ule umeme ulioko ndani ya mlango na umeme ulioko hapa, wanachukua password ambayo imewekwa kulingana na damu za mtu au damu ya mtu. Akikaribia kwenye lango tu, ina sense mlango unafanyaje? Sisi tumeambiwa tubishe, tusitarajie milango inayojifungua yenyewe kwa sababu ina sense harufu ya mtu au sura ya mtu. Aya. Kuna kitu kinaitwa remote. Kwa hivyo ile remote ndio ina control mlango, inauambia mlango sasa funguka. ATM kadi lazima iwe na kodi namba ambazo zinasomeka kwenye mashine na unairuhusu kwa password. Sisi maombi tunayokwenda kuomba ni password. Ni nini? Ni password ya kufungua hizo kodi namba. Ziruhusu hiyo mashine itoe fedha. Yesu aliona mbali na alijua vitu hivyo vitakuwepo. Na ndio maana hakutaka kueleza vitu vingi, akawaambia ninyi ombeni, tafuteni, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ni ujuzi ulioko ndani ya mtu. Mungu ameweka ujuzi kwa watu, na ujuzi huo unatusaidia kurahisisha maisha. Hatuombi tu tukakaa mahali hapa tukaomba yakaishia hapa. Kuna nafasi yako ya kutafuta. Ayayayaya.
Usiishie kuomba. Walokole wengi wanaishia kwenye kuomba, mwisho wanakufa hata kabla hawajapokea baraka zao. Wengi tumechelewa, tumo humu humu tu. Maombi ya safari ndefu, maombi ya kufunga na kuomba, maombi ya mnyororo. Hapa tumeambiwa tuombe. Katamka neno moja, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Tunaona nini? Bisheni wapi nanyi mtafunguliwa. Kwenye malango yako wapi? Kwa imani tunajua yako malango. Ndio maana kuna ugumu wa kutafuta. Mimi na wewe tukienda mahali kutafuta, mimi nitakutangulia kupata. Sasa uniambie ni mimi mchawi au? Ninajua namna ya kuongea na mtu. Wana wa Mungu, mnatakiwa mjifunze namna ya kujieleza. Ujifunze namna ya kwa mtu. Unajua mtu anakuthamini kulingana na kile kinachotoka. Ukisema maneno yenye uzima, ukasema maneno yenye nguvu, yenye afya, utaona mtu anaachilia vitu alivyokuwa amefungia. Tunaweza kufungua mtu ambaye amezuia vitu vyako, ukazungumza naye aka ayayaya. Sikiliza wana wa Mungu, sijui mnanielewa. Sijui mnanielewa. Kufungua sio malango tu, hata mtu ana malango yake. Ninaweza nikaongea na mtu akaachia vitu. Nikienda benki yoyote nikaomba mkopo, sinyimwi. Siku moja niliwahi kupata mkopo, siku moja nikafungua akaunti, siku moja nikapata pesa hapa hapa milioni 30 pale NMB. Siku mnacheza nini? Nini? Bisheni. Unafanyaje? Haleluya, haleluya. Watu hapa wanasubiri waone milango mwa. Yale huwa tunafanya ili kuthibitisha kwamba tumeomba na malango yatafanyaje. Lakini kuna vitu ambavyo unatakiwa uviendee. Unamuomba Mungu, ukamtangulize Mungu, alafu unaanza kutafuta. Leo panga kwamba mimi nitaenda benki gani kwenda kuchukua pesa. Nitamuona nani, vitu gani vinavyotakiwa. Ukienda benki watakwambia una kadi ya benki, una akaunti, una kitambulisho cha uraia, una kitu kama dhamana, mahesabu yako ya biashara uliyofanya mwaka jana. We una chochote? Unasema unajua mimi nataka mtaji. Mtaji wapi? Tukupe wewe nani? Na huo mkopo utakatiwa insurance. Na lazima uwe na kianzio cha kulipia huo mkopo. Aya. Sijui mnanielewa. Mimi hapa sifundishi watu wanaokwenda mbinguni. Nafundisha watu watakaotoboa hapa na hatimaye Yesu awaone wamefanya kazi aliyowatuma. Oh, unajua maisha ni magumu, kuomba mkopo mimi naogopa. Unaogopa kwa sababu wewe ni zezeta. Na tuna mazezeta wengi humu. Nilikuwa nafundisha leo asubuhi, nikasema watoto tumewaharibu. Mtoto anaenda daycare, ana miaka 2, analelewa na walimu huko, wanamfunga pampers huko, wanamfundisha Kiingereza. Akifika nyumbani anaongea na bibi yake, hajui hata Kiswahili. Kila kitu analishwa, anakinga mdomo kama kinda la ndege. Hey, mami, mami, I'm feeling hungry. Akitoka daycare anapelekwa academic Kiingereza. Hajui kuvaa chupi yake, anavalishwa. Hajui kufua chupi yake, hajui hata kushika kijiko kujilisha.
Anakuwa hivyo hivyo. Mimi kijana wangu huyo wa pili huyo ambaye hajaoa mpaka leo, alilishwa na mfanyakazi mpaka darasa la 4. Kwa sababu mimi nilikuwa na kazini kazi. Siku moja nikakuta analishwa. Ndugu yangu, ilikuwa ni vita. Mama yake sasa, we mwanangu umpendi. Akasema unaoa unalea bomu hapa. Ili jipu likipasuka utacheza nalo. Ngoja nikwambie, lazima tufunguke. Tufanyeje? Angalia watoto wote ambao wamelelewa chekechea hizo, wamelelewa kwenye Kiingereza, wamesoma mpaka chuo kikuu, mavi matupu. Naweza nikatumia neno hilo hata kama tumewazaa. Ni mateso. Hawajui chochote, hawezi kujisaidia, hawezi kufanya chochote, yupo tu anasubiri ajira. Kila siku yeye ni ajira. Kafungwa na wazungu ni watu wabaya. Wanakufundisha lugha yao ili waweze kukutawala kirahisi. Sisi leo tuna lugha yetu ya kazi tu, kazi tu. Na mimi ndio iliyonileta hapa kuhakikisha watu wanafanya kazi kuanzia mtoto mdogo. Mshughulishe mtoto, hafi hata kufa. Nilikuwa nawaambia hivi, mimi namshukuru Mungu kutolelewa na mama yangu. Angeniharibu wala nisingekuwa nahubiri hapa. Maana mama yangu alikuwa mpole, ana huruma. Angeruhusu mimi nikafue nguo za mtu. Tena mwanamke anakuambia kafue hizo, angeniambia nikamfulie. Angeniambia nioshe vyombo, mimi nisugue sufuria yenye masizi mimi. Lakini kwa sababu nimelelewa nje ya malezi hayo ya kulelewa kama yai au kifaranga, wana wa Mungu, kanisa hili na watoto wetu lazima tuwafungue, tuwafungulie, wafunguke. Tusilee mataira, mazezeta. Mtoto kama yule mwambie vua chupi mwenyewe, jisaidie mwenyewe, jinawishe mwenyewe. Haya, unashika na mavi. Mtoto anaweza kuoga. Hata nikusaidie. We. Wanakuja hapa wamewabeba. Unamuuliza hana miguu, anayo. Likishuna kutembea, oh, wamemloga. Wamemloga, si umemloga wewe? Hivi unajua ulimwengu huu tulionao, mnaita wa sayansi na teknolojia, ni wa kupumbaza wa Afrika waendelee kuwa majinga na mazezeta, na watoto wao wa mazezeta. Tuna mama zeta wengi mnasema oh, wazazi wao wamewatoa nini msukule, wamewafanya msukule. Elimu inayopatikana mashuleni na wazazi pia wanajifanya kwamba wale watoto wamekuwa ni mastaa. Mtoto anaanza kumuita baba, mama, kisa anajua Kiingereza. Kiingereza kinaweza kuleta ugali hapo. Ongea Kiingereza mimi unipe ugali nione kama haya, umemsomesha degree. Mimi sinao wenye degree. Kawaambie nenda mkaleta hata kilo moja ya mchele. Mavi tu. Anaogopa. Sasa mimi na elimu nitaendaje mimi kufanya kibarua? Wanaoendesha bodaboda Dar es Salaam wamemaliza university Mlimani hapo. Unakuta anaongea Kiingereza kama nini? Hana kazi lakini anaendesha bodaboda. Na huwezi kukuta ni wezi kwa sababu ana elimu, amekosa nani, lakini ana ujuzi, anaweza akaendesha. Akasaidia familia yake, akaoa. Na wanawake wengi wameolewa na watu wa bodaboda Dar es Salaam. Unaona mtu ana ofisa kabisa, mume wake bodaboda. Aya. Nimewaambia hivi, mtoto anza kumfundisha kazi. Ukiona kila anachokijua, ujue huyu atakuja kuwa fulani. Endeleza kile kipaji alichonacho. Mtoto akishia darasa la 12 Achana naye kumpeleka chuo kikuu, utasema baba unadanganya, mimi nimepata hasara. Sasa unanidanganya. Mimi si huyo wa pili ni naye. Hasara. Kumbe angeishia form 4 nikampeleka garage. Piga spana. Saa hizi ningekuwa nakula matunda. Tufunguke hapa, mimi nataka mfungue hiyo milango ifunguke leo. Kama mnakazania watoto wafike chuo kikuu, mtalia nao. Pesa hizo kwanza unazipata wapi? Siku hizi hakuna hata mkopo. Na wengi wamerudi. Mimi ningekuwa mtoto leo, niko hapa nasubiri kwenda chuo kikuu. Siendi, naenda chuo cha VETA. Apply chuo cha VETA. Kapige kazi. Ukitoka kule wewe ni bingwa. Una ujuzi, una skills za kutosha. Ukiingia mtaa wowote unakaa unapata maisha. Toto linakuja na digrii hapo linasubiri na mavi yake. Unalinunulia kompyuta linauza. Unalinunulia simu ile attach eti inasomea linaonga. Unacheza ni tumepata hasara sisi. Lakini Mungu bariki kwa sababu ameshanipa kipaji cha kuongea. Nitaongea mpaka basi. Na mimi nawaandaa ninyi muanze kuandaa watoto wenu. Badilika fikra zenu. Acha mtoto kumlea shukushuku, unamharibu. Likitoka form 6 lipeleke chuo cha ufundi. Ajifunze masuala ya kompyuta, ajifunze masuala ya kutengeneza programu, kutengeneza vikaragosi, ataishi maisha mazuri. Aunde vitu, aunde magari, aunde pikipiki, afanye kazi. China wanasoma kama huku. Kule China elimu yao mwisho form 4 mtu anajifunza mambo mengine. Haleluya. Ngoja mimi niwaambie. Yesu anasema bisheni. Sio kubishana, ni kufungua vitu vilivyofungwa. Na leo kuna malango kwenye akili za watu leo. Hapa. Yaani mimi ningepata nafasi nikaongea na hao wabunge hawa na mawaziri nikawaambia, yaani mimi ningekuwa na challenge, pengine wangeniweka kizuizini. Maana wanayoyafanya ni mambo ya kuigiza ambayo hayatasaidia taifa. Hayawezi kusaidia watoto wetu. Nenda kaso, mimi nilikuwa mwalimu. Sisi tumefundishwa Kiingereza. Kuanzia darasa la kwanza ni Kiingereza. Tulipofika katikati wakabadilisha kwa Kiswahili. Kuongea Kiswahili ikawa shida. Kuandika hata herufi ya Kiingereza ya Kiswahili na kushinda. Tayari wameshakamata ubongo, wamekamata akili. Unabaki hivyo hivyo, wameshakumaliza. Pa kuanzia hakuna, maana yake milango imeshafungwa. Leo milango ifunguke. Na shida iko kwa wazazi. Shida iko kwa wazazi. Tunajifanya tunawapenda watoto, kumbe tunawaua. Ukisha muharibu, baadaye unakuwa mzigo kwako. Mtoto akifika form 4, mpeleke chuo cha ufundi. Awe na skills na ujuzi. Akitaka kusoma mwenyewe, lakini umeshampa kitu. Sisi wazazi wetu mbona hawakusoma? Lakini mbona wameweza kutusaidia tukafika hapa? Bwana Yesu asifiwe. Baraka ni kama kiti. Ziko kwenye kiti. Na kiti kinakaa ndani ya nyumba. Ni kweli si kweli? Lazima ufungue mlango uende kwenye kile kiti uzichukue. Na usifikiri kuna mchezo mpaka uzikamate hizo baraka. Unaambiwa hivi, ombeni. Kuomba ni kuweka utegemezi kwa Mungu, kwamba mimi ninahitaji msaada, nguvu. Ndio maombi hayo, ili niweze kuendea kile ninachokitafuta. Ukikiona kile unachokitafuta, kuna mlango uliokifungia hicho kitu unachokitafuta. Ubishe kwenye mlango huo, mlango huo ufunguke, alafu uingie ndani uchukue. Kama tulivyoweza kuacha shughuli zetu tukaja hapa, tumechukua hatua. Hayo ni maombi. Kuja hapa tayari ni maombi. Kutafuta tayari mmeshatafuta, mmeona mahali pa kuombea.
Sasa kubisha ni kwenye ulimwengu wa roho ambako hakuonekani. Sisi hapa tutafungua malango na vilango na malango. Haleluya. Yesu alimwambia Petro, kama nilivyotamka ile Mathayo 16:19, nami nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa wapi? Hata ufahamu wako unatakiwa ufunguliwe hapa, na mbinguni ikubali kwamba ufahamu wa mtu umefunguliwa. Wakati mwingine tunaweza tukaona majibu yetu yanachelewa. Unajua kuna watu hapa wameshindwa hata kujikwamua. Huna sababu ya kutafuta kazi. Sijui mnanielewa. Mimi sitafutagi kazi. Sitafutagi kazi. Yaani mimi hapa nikitaka kitu chochote, lazima mimi nijiweke vizuri kwa ajili ya kuvuta kile ninachokitafuta. Aya, sijui kama mnanielewa. Nilisema hivi, lazima uwe na mahusiano mazuri na mwenye kazi. Kazi sio tajiri mwemezi aliye na duka au kiwanda. Baba wa mbinguni ambaye anataka wewe ufungue hapa, alafu mbingu ziachilie, mwenye duka, mwenye kazi akuone. Aya, sijui mnanielewa. Mimi hapa nikifungulia pesa, mbingu inaachilia, yule mwenye pesa nikienda kwake anakuwa tayari kunipa. Wewe unaangalia mtu. Usiangalie mtu. Tumia funguo. Funguo ni imani yako, ni Yesu mwenyewe, ndio imani tulionayo katika Mungu.